Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Abubakari Musa Kunenge, naye kavaa koti zuri, lakini haliwezi kushindana na waziri mkuu, asijitafutie matatizo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ningeomba nimpendelee mkuu wangu wa mkoa. Kwanza ni mpya mjini hapa, tuna kawaida ya kupeana shavu kwenye ratiba yetu hapa hasomeki, lakini kwa ruksa yako atoe salamu tu, kwa sababu tuko katika mkoa wake, alafu nitaendelea na utambulisho mwingine. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, uje utoe salamu kidogo na Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani hii itakuwa ni salamu zako za mwanzo katika shughuli kubwa kuwasalimia Waislamu na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Karibu mkuu.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baraza la Maulama, viongozi mbalimbali mlio hapa, Waislamu wenzangu na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mufti, kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kuwatakia Eid Mubarak Waislamu wote pamoja na wananchi wote, hasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumeambiwa hii ni Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Basi tunaomba tutekeleze suna hii na ibada hii. Mkoa wetu ni salama kabisa, msiwe na wasiwasi, hali ya usalama tumejiandaa vizuri. Sherekeeni, mfurahi, kwa sababu tumeambiwa Eid kwa Kiswahili ni sikukuu, ni sherehe. Kwa hiyo tusherekee vizuri. Kitu kubwa tu tuzingatie maadili ya dini, tuzingatie sheria, tuzingatie mila na desturi. Kila kitu tukifanye kwa kiasi. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetekeleza ibada. Ukisherekea vizuri, ukifanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anafanya, ukitenda mema, tukawasaidia wale ambao hawana, tukisaidia mayatima, tukisaidia wajane na wale ambao uwezo wao ni mdogo, itakuwa ni ibada. Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli wakati wote anasema sisi tunawatumikia hasa wale wananchi wanyonge, na hii inaendana na mafunzo yetu katika Qur'an kwamba lazima tuwatazame wanyonge. Baada ya kusema hayo, niwatakie Idi njema. Wa hadha, salamu alaikum.
Asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakushukuru. Mwenyezi Mungu nawe akudumishe, usije ukatuacha. Lakini pia kuna mwenyeji wetu mwingine, Mheshimiwa Chogero, DC wetu. DC, ungesogea hapa kidogo, maana wote nyinyi ni wapya. Mkuu wetu wa wilaya mpya ya Ilala, ingekuwa karibu hapa mkuu akuone.